Kwenye maisha Mungu hawezi akakupa kila kitu. Mungu anagawa vipawa kwa kila mmojawapo. So wewe mwenyewe ujichunguze, una kipawa gani ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. So kila binadamu ambaye amezaliwa na mwanamke kuna kipaji ambacho amepewa bila yeye mwenyewe kukijua mpaka ambapo atashtuka na kuanza kukitafuta. Sasa leo kidogo natamani tumzungumzie Speedman, wengi wanamuita hivyo, lakini kwa jina ambalo alipewa na wazazi wake waliomzaa walimuita Jonathan Ikangalombo Kapela. Sasa hilo jina la Speedman linatokana vipi? Ni kwamba huyu jamaa ana mbio kweli kweli, na sio mbio tu, ana mbio zenye tunaweza tukasema ni mbio ambazo zina matunda, maana si mkimbiaji tu, ila bali anakimbia kuelekea goli lilipo. Sasa natamani tumjue kidogo ili tujue huyu ni raia wa nchi gani, amezaliwa mwaka gani, mpaka sasa hivi ana miaka mingapi, na timu alizopitia mpaka leo hii Dar es Salaam Young Africans wanatamba naye. Sasa kwa kifupi ni kwamba majina kama nilivyokutajia aliyopewa na wazazi wake, anaitwa Jonathan Ikangalombo Kapela. Huyu ni mchezaji ambaye ni raia wa DRC Congo. Alizaliwa tarehe 5 ya mwezi April mwaka 2022, hivyo kwa sasa ana umri wa miaka 23 tu. Just imagine vile unavyomuona na spidi yake, the way alivyo, ana miaka 23 tu. So Yanga ni kipaji ambacho watakitumia kwa muda mrefu endapo atakliki vizuri au ataonyesha makeke kama anayoonyesha muda huu. Lakini nafasi yake uwanjani ni winga wa kulia, lakini pia anao uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto na mshambuliaji wa kati. Kama tunavyoona sasa hivi mechi kadhaa ambazo amecheza hiki kipindi ambacho wachezaji wengi walikuwa kwenye timu zao za taifa, amekuwa akianza kama striker au ambaye anaongoza mashambulizi pale katikati. Tulimuona kwenye mechi na Singida Black Stars ambayo ilikuwa ni ya kirafiki, alianza kama striker pale mbele na alifunga goli. Lakini pia leo kwenye mechi ya CRDB Federation Cup ambapo pia alianza kama striker na amefunga goli. So unaona jinsi gani ambavyo ana consistency ambayo inaweza ikawa inampa confidence kuelekea kwenye mechi zingine ambazo zipo mbele. So huyu bwana Jonathan amewahi kuitumikia klabu ya DC Motema Pembe ambako huko ndo kipaji chake kilianzia, kama ilivyo kwa ndugu yetu Max Nzengeli. So hata huyu pia kipaji chake kilianzia DC Motema Pembe ya huko DRC. Lakini pia amepita AS Vita ambapo ndipo Yanga walipomchukulia, na AS Vita walimsajili mwaka 2023. So ametumikia AS Vita kwa mwaka mmoja. Pale AS Vita amecheza timu moja na Elie Mpanzu ambaye sasa hivi ni mchezaji wa klabu ya Simba. So wote walikuwa wanaua winga, japo mmoja alikuwa anaua winga ya kushoto, mwingine anaua winga ya kulia, na AS Vita yao ilikuwa ni hatari kweli kweli, na sasa hivi wote wapo Tanzania na wanatumika kwenye timu tofauti tofauti, hizi timu za Kariakoo. Sasa ukienda mbali zaidi, huyu Jonathan Ikangalombo pia ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa ana malengo makubwa sana. Ni kwa mtu mwingine anaweza akasema labda Yanga anatumia kama daraja, lakini yeye malengo yake ni makubwa ya kuweza kucheza Ulaya. Kama tunavyojua wachezaji wengi wa Kongo akili zao nyingi zinakuwa ni kucheza Ufaransa, lakini pia EPL kama tunavyojua EPL kuna wachezaji wa DRC kama Wissa ambaye huyu ni first starter wa timu ya DRC, ambaye sasa hivi anacheza kwenye timu ya Brentford, ambayo ipo EPL huko. So hata yeye mwenyewe ukimwangalia the way ambavyo yupo serious na kile ambacho anakifanya, unaona kabisa ni mchezaji ambaye ni kama anatumia daraja kupita tu hapa Yanga, na ndio maana akiwa ndani ya uwanja unaona userious alionao, lakini pia unaona ni jinsi gani ambavyo matendo yake yalivyo na usahihi. So huyu ndo mchezaji ambaye Yanga walimsajili kutoka Congo, AS Vita, japo usajili wake wengi ukawa unawashangaza. Mara baada ya kusajiliwa alikaa nje ya uwanja kwa muda mrefu kiasi kwamba watu wakaanza kuleta doubt nyingi. Wengine wakasema ni mchezaji ambaye amekuja kwa mkopo, lakini Yanga hawajatimiza vigezo vyake au vigezo ambavyo wamepewa na AS Vita kwa ajili ya kumtumia. So ndo maana amepigwa strike, amewekwa pembeni ili Yanga waweze kukamilisha hivyo vigezo. Lakini wengine wakasema Yanga hawajamlipa mafao yao au pesa ambayo walikubaliana na mchezaji huyo, Yanga hawajalipa, ndio maana mchezaji amegoma kucheza. Lakini tulipata taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, hasa kutoka kwa kocha mwenyewe ambaye ndo baba yake kwa muda huo, ambapo alitoa taarifa ya kwamba Ikangalombo hakuwa hana match fitness, kwa hiyo alikuwa anaendelea kufanyishwa mazoezi ili akae sawa. Na baada ya kuanza kucheza, wote tuliona kile ambacho walikuwa wanakizungumza benchi la ufundi, lakini pia viongozi wa Yanga juu yake, kwa sababu alipoanza tu alianza vizuri. Alianza vizuri. Na kumbuka mechi ambayo alianzia ni mechi ambayo alikaa bench, mechi ambayo walikuwa wanacheza Yanga na Coastal Union, ambapo Yanga walishinda mechi hiyo, lakini yeye alikuwa amekaa benchi huku akiendelea kutazama kinachoendelea. Lakini wana Yanga wengi walikuwa na hamu ya kumuona uwanjani, na baada ya kumuona uwanjani wengi walikiri kabisa kwamba yes, yaliyomo yamo, mwamba anajua mpira, so lazima tumpe muda tuendelee kumwangalia. Na ni kweli ukiona vile anavyovifanya vitu vyake, unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye ni kama ana maelekezo maalum kutoka kwenye klabu ya Yanga kwamba ni nini klabu ya Yanga kwa sasa hivi inakihitaji. Yaani sasa hivi Yanga haicheki na wowote, haiwezi kupepesa macho kwa sababu ligi imekuwa ngumu kiasi cha kwamba ukidondosha pointi moja tu, yani wewe umekwenda na maji. So hata yeye mwenyewe anaamini kabisa ramani ya ushindi ya klabu ya Yanga ipo mabegani mwake, kwa sababu Yanga anaposhinda mechi zake ndipo ambapo anaendelea kujiweka kileleni mwa ligi hiyo na kuendelea kumwacha mbali mpinzani wake ambaye ni mtani wake Simba Sport Club, ambaye pia yeye yupo nyuma anamwangalia kwa jicho baya kweli kweli, ili aweze kuchukua nafasi hiyo ambayo Yanga ameikalia sasa hivi. Na mechi inayofuata huenda tukamshuhudia Ikangalombo akianza kwenye mechi ambayo Yanga watacheza na Tabora United siku ya Jumanne tarehe 2, ambapo Yanga watakuwa wenyeji au wageni, watakuwa wageni wa Tabora United huko mkoani Tabora kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. So tusubiri tuone ni kipi ambacho kitenda kutokea, na je, Speedman ataanzishwa na kocha, ni kama kocha ameridhishwa na kiwango chake ama la. Hayo yote tutayashuhudia siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 pale ambapo Yanga wataenda kumenyana na Tabora United. Ikumbukwe kwamba mechi ya mzunguko wa kwanza Tabora United walipasua Yanga vibaya sana kwa magoli 3-1. So Yanga tunaona kabisa jinsi gani wako serious, kwa sababu kuna viongozi ambao wametangulia mpaka sasa hivi. Kuna afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe ameenda kule na tumeona mapokezi aliyopokelewa nayo ni kama mfalme. So ni jinsi gani ambavyo Yanga hii mechi wanaiangalia kwa jicho lingine tofauti na vile ambavyo sisi tunaweza tukawa tunawaza. So let's keep waiting until tarehe 2 tuone ni kipi ambacho kitatokea kwenye game hiyo.